Tunaendelea na kesi yetu mahakamani. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kumhoji shahidi Amani Mahamba, na hapa anazingatia hati ya kiapo kuhusu vitisho, maeneo ya Goba, uharari wa maelezo D15, majukumu ya kitengo X, PGO na historia ya jina lake la kazi. Lissu anaendelea kumhoji shahidi. Shahidi anapewa hati ya kiapo. Lissu anasema ni yenyewe, si ndio? Shahidi anakagua. Lissu anasema kesi ya uhaini sio rahisi, haijawahi kuwa rahisi. Ni kiapo chako kweli au si kweli? Shahidi akasema ni kweli. Lissu akaendelea, kuna mahali popote umesema shahidi alitishwa kupigwa? Shahidi akasema ipo. Lissu akamwambia isome tafadhali. Shahidi akasema naona hii hapa body harm. Lissu akasema body harm inaweza kuwa na namna nyingi. Je, kwenye kiapo chako kuna mtu alipigwa, aliambiwa tutakuua, tutachoma nyumba, tutashambulia familia yako? Shahidi akasema hiyo haipo. Lissu akaendelea, sasa shahidi, kuhusiana na hii habari ya mashahidi kutishiwa, waliletwa mashahidi niliwauliza swali, je, ulitishiwa kupigwa? Ndugu zako au kuzuliwa? Wote walisema hapana. Sasa wewe unadai walitishiwa. Je, mahakama ifuate ushahidi wa nani? Shahidi akasema wa kwangu. Lissu anafichua kuwa kiapo kinataja body harm tu bila maelezo ya vitisho maalum kama kuuawa, kuchoma nyumba au kushambulia familia. Analinganisha na ushahidi wa mashahidi waliokuja ambao walikataa kutishiwa. Lissu anaendelea, shahidi, angalia hicho kielelezo chako mwanzo kabisa. Makazi Goba njia 4 kata ya Matosa, waeleze majaji kama kweli si kweli Goba iko halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Shahidi akajibu sijui. Lissu akaendelea, hujui Goba iko manispaa ya Ubungo? Nataka nimsomee shahidi aelewe maeneo. Anamsomea maeneo yote ya Ubungo. Lissu akasema waeleze majaji, wewe umeandika kata gani? Shahidi akasema kata ya Matosa. Lissu akaendelea, shahidi, twende kwenye kielelezo D15, waeleze majaji nani ameandika hayo maelezo. Shahidi akasema nimeandika mimi mwenyewe. Lissu akaendelea, hayo ni maelezo, waeleze majaji kama shahidi ana uwezo wa kujiandikia maelezo yake mwenyewe kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai. Shahidi akasema shahidi yoyote maelezo yake yanachukuliwa na afisa wa polisi. Lissu akaendelea, kwenye hayo maelezo aliyekupa onyo kama shahidi ni nani? Shahidi akasema nimetoa tamko. Lissu akaendelea, hilo tamko umelitoa mbele ya nani? Mbele ya afisa gani wa polisi? Shahidi akaendelea kujieleza. Lissu akauliza, wewe si umesema ni polisi, mimi ni mwanasheria. Hilo tamko umetoa mbele ya nani? Shahidi akasema nimeandika mimi mwenyewe. Lissu akasema kuna sehemu ya saini ya mtoa maelezo hapo, amesaini nani? Shahidi akasema nimesaini mimi mwenyewe. Lissu akasema na hapo chini sehemu ya afisa aliandika maelezo, nani kasaini? Shahidi akasema nimesaini mimi mwenyewe. Lissu anafichua matatizo ya kisheria kwenye D15. Shahidi anadai amejiandikia yeye mwenyewe, lakini sheria inahitaji afisa wa polisi. Anahoji pia usahihi wa anwani kama Goba na Matosa. Lissu anaendelea, kwenye maelezo yako D15 umesema majukumu yako ni kulinda raia na mali zao. Shahidi akasema ndiyo. Lissu akaendelea, na ulisema uko kwenye kitengo X. Shahidi akasema ndiyo. Lissu akasema waeleze majaji kama kazi za kitengo X ni pamoja na kulinda raia na mali zao. Shahidi akasema ndiyo. Lissu akasema unafahamu PGO? Shahidi akasema ndiyo. Mheshimiwa Jaji, naomba shahidi apewe nakala yangu ya PGO, sidhani kama wanayo. Shahidi anaipokea nakala. Lissu anaendelea, waeleze majaji kama hayo yaliyotajwa ni sehemu ya majukumu ya kitengo X kwenye kulinda raia na mali zao. Nimekuwekea alama oda 6-8. Shahidi akisema swali ni nini? Je, kitengo X kina wajibu wa kulinda raia na mali zao? Shahidi akasema ni sehemu ya majukumu yetu. Lissu akasema soma yote yako manne. Shahidi anasoma, waeleze majaji kama polisi kuna kitengo Y. Shahidi akasema ndio kipo. Waeleze majaji kazi yake ni nini? Shahidi akasema vyote vinalinda raia na mali zao kama jukumu letu kama polisi. Lissu anatumia PGO kuhoji majukumu halisi ya kitengo X. Shahidi anajaribu kusema ni sehemu ya majukumu ya polisi kwa ujumla. Lissu anaendelea, waeleze majaji kama umewahi kuwa RCO Singida. Shahidi akasema sijawahi kufanya kazi Singida. Lissu akasema hujawahi? Waeleze majaji katika jeshi la polisi kipindi ambacho umekuwa RCO, maafisa wa polisi wanaitwa Amini Makamba ni wangapi kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2009? Mtu anayeitwa Superintendent of Police Amini Mahamba. Shahidi akasema alikuwepo afisa kama huyo, lakini alikuwa anaitwa Amini Sahidi Mahamba.
Lissu akasema, waheshimiwa majaji, hii ni muhimu, iko kwenye kesi ya mahakama ya rufani mwaka 2007 na anaidanganya mahakama chini ya kiapo. Lissu anamsomea hukumu ya kesi anayoitumia kama rejea. Shahidi anakataa sio yeye, anasema amini huyo anayetajwa ni mtu mwingine. Lissu akasema tuendelee. Unasema kama kazi ya kitengo X ni kushughulikia usalama wa nchi, waeleze majaji kama ulimshirikisha Regional Security Officer. Shahidi akasema hapana. Lissu akasema waeleze majaji kama uliwashirikisha TIS. Shahidi akasema sikuwashirikisha. Akaendelea tena, waeleze majaji kama unafahamu kitu kinaitwa kamati ya ulinzi na usalama na kama uliijulisha kamati hiyo ya mkoa wa Dar es Salaam. Lissu anajaribu kuunganisha jina la shahidi na kesi ya zamani ya mwaka 2007. Shahidi anakataa kuwa si yeye. Pia anahoji kushirikisha mamlaka nyingine za usalama kama vile RSO, TIS yani TIS pamoja na kamati ya ulinzi. Lissu anaendelea kuchambua hati moja baada ya nyingine, kiapo, D15, PGO na historia ya jina. Anatumia rejea za kisheria na hukumu za zamani ili kumshinikiza shahidi. Kiapo hakina maelezo maalum ya vitisho. Anadai amejiandikia D15 yeye mwenyewe, ambayo inaweza kuwa kinyume cha utaratibu. Anakana kushirikisha mamlaka nyingine za usalama. Anakataa kuwa ni yeye, sio yule Amini Mahamba wa kesi ya mwaka 2007. Masuala muhimu yanabaki kuwa uharari wa maelezo yaliyoandikwa na shahidi mwenyewe, ukosefu wa maelezo maalum kwenye kiapo cha vitisho, majukumu halisi ya kitengo X kulingana na PGO na swali la utambulisho na historia ya kazi. Dodoso hii inaongeza shaka juu ya uaminifu wa shahidi na ukamilifu wa ushahidi wake. Lissu anaendelea kujenga picha ya ushahidi uliojaa pengo na utata. Sehemu hii inaonyesha Lissu akiwa makini sana na hati na rejea. Shahidi anaonekana akijaribu kujibu kwa tahadhari, lakini majibu yake yanaacha maswali mengi wazi. Kesi inaendelea kuwa na mvutano mkubwa. Endelea kuwa nami hapo, nitakuletea kipande kinachofuata cha Dodoso la Mahakamani. Nini maoni yako kuhusu yanayoendelea sasa hivi?